Kikosi naweza nikakutajia kikosi ambacho kocha Fadlu Davids anaweza kaanza nacho.
Eleweki eleweki kwenye kikosi.
Huwa aleweke anafanya rotation kutokana na hali ya wachezaji, lakini kwangu mimi naweza nika predict kikosi ambacho kitaweza kuanza kutokana, nadhani kuna majeruhi wawili ambao ni Yusuf Kagoma na Abdulrazak Hamza.
Nimeona akianza kucheza
Yeah, amewapa wandaa wa kupumzika, lakini katika na imani nategemea pia katika sabu watakuwepo kwenye mechi ya Jumatano. Na pia tu niweze kupendekeza kama kawaida kwenye goalkeeping pale ni Pimpin Kamara, Musa Kamara, na left fullback ni Zimbwe Junior JR, right wings na right fullback na ni Shomari Kapombe. 5 and 4 pale center back zile anasimama Che Malone Fondoh na Karabusha Mwe, kwa sababu ukiangalia Brazaki bado yuko injury na ametoka injury, hatuwezi kumpa mechi hii kutokana tunahitaji kidogo kidogo aingie kwenye system.
kidogo na mashaka naye hapo Chamou.
Chamo ukiangalia katika mechi alizocheza sijaona kwamba imeruhusu goli.
Lakini sio mechi za pressure, watu wanasema mechi za pressure ataweza.
Mechi huwa Premier ni Premier, ameweza kucheza mechi ya pressure. Umeona ameweza kucheza mechi na dhidi ya nani? Dhidi ya Yanga na akaweza kumficha Aziz Ki. Na amecheza mechi zile za nini friendly match ambayo ni kubwa, na pia ameweza kuingia katika mechi hizo ya Simba na Yanga pia na aka maintain pia nini ile pressure. Kwa hiyo sioni, kwa sababu yule pia ni professional player, amecheza mechi kubwa, ametoka timu kubwa ukiangalia kwa upande wao. Kwa hiyo sidhani kwamba kwa ligi aliyocheza ya Costa de Marfil kwamba yeye atapata shida ya kuwa kutetereka na timu kama Bravos. Kwa hiyo pale nyuma ni Che Malone Fondoh na kama kawaida. Pale namba 6 chini pale nitakuwa na machaguo mawili. Lakini nitaanza kupendekeza chaguo moja, nitaanza na Augustine Okejepha. Kwa sababu tunahitaji mechi hii mapema tutuimalize. Nitaanza na Augustine Okejepha na pale juu yake atasimama Debora Fernandes Mavambo. Yeah, namba 10 pale Jean Charles Ahoua kama kawaida. Namba 9 Christian Leonel Ateba Mbida. Namba 11 atasimama Ladack Chasambi, mtoto wa maajabu, atasimama kule namba 7, na left wing huko atasimama anaweza kaanza na Kibu Dennis Prosper. Yeah, hicho ndo kikosi changu ambacho nakipredict jinsi ya kuanza mechi dhidi ya Bravos. Na kwenye sabu huku tutamkuta Awesu Awesu, tutamkuta Fabrice Luamba Ngoma, Omari Amari atakaa, watakaa kina Edwin Balua na kina Abdulrazak na Kagoma. Yeah. Kwa hiyo hicho ni kikosi changu ambacho nakipa ushindi na kitaanza dhidi ya Bravos hapo Jumatano. Kwa hiyo kwangu mimi hicho ni kikosi bora na ni kikosi cha ushindi.
Na kwa nini umewachagua wachezaji hao ambao unafikiri wanaweza kuleta matokeo ndani ya Bravos? Kwa nini hujamweka akina Chasambi?
Chasambi yupo kwenye kikosi changu.
Yupo Chasambi?
Yeah, right wing anaanza Ladack Chasambi.
Like Chasambi, lakini sio Edwin Balua pamoja na Kibu Dennis, kwa sababu tumemuona mara nyingi Kibu Dennis ye mwezi mbili hizi kwenye substitution au
Yeah. Dennis pia anaanza kwenye kikosi changu. Yani kikosi changu kule wing, right wing anakaa Ladack Chasambi, left wing anakaa Kibu Dennis. Namba 10 anakaa Jean Charles Ahoua. Alafu namba 9 nitamweka Christian Leonel Ateba kwa sababu nikisema nimweke Awesu Awesu maana yake hapo itanibidi Jean Charles Ahoua acheze 11.
pia Wesu amekuwa na kiwango bora sasa hivi.
Yeah, all nini Simba players wako na good performance. Ukiangalia rotation iliyofanyika, sio kama Balua ni mbaya, ana good performance, lakini tunahitaji kutunza energy, tuna mechi ngumu, tuna mechi nyingi zinatukabili. Kwa hiyo yeye akianza substitution ni nzuri. Awesu Awesu akianza substitution ni nzuri. Kwa hiyo kwangu mimi yote ni sio kama asianza kwenye kikosi ni mbaya, ni mzuri. Ndio maana nikaanza hata Mzamiru Yassin ni mchezaji mzuri, lakini Fabrice Ngoma ni mchezaji mzuri, ukiangalia statistics zake ni nzuri. Kwa hiyo ndio maana pale chini nikaanza na Okejepha, au ndio maana nikakwambia nina machaguo mawili. Either anaweza kaanza na Okejepha au akaanza na Fabrice Luamba Ngoma. Kwa hiyo hapo to take off kwamba anaweza kaanza na Fabrice Ngoma au Dono Okejepha. Kwa hiyo kwangu mimi hicho ndo kikosi ambacho naona kwamba ataanza nacho kocha Fadlu Davids.
Bwana Lauzinho, asante sana kwa muda wako. Nadhani Watanzania wamekusikia kuhusu Simba namna gani wanavyoweza kuingia katika mchezo wao dhidi ya Bravo, mchezo wao wa kwanza wa kombe la shirikisho Afrika hapa.
Bwana, shukrani.
Asante sana, nawapa hai watu wangu wa Simba na wazidi kutusupport na pia tusupport pia kampuni yetu ambayo inahusika na mambo ya magari ya Shacman, pia waweze kukaribia pale Mwenge. Kwa hiyo mimi wakihitaji mambo ya magari, mahozi, matipa, wanitafute mimi Lauzinho Dijawas, watapata kupata magari mazuri na kampuni ya Kichina.
Watajia na namba usikie kabisa.
Nawatajia namba zangu ni 0684 84 tena 89 22. Kampuni yetu inaitwa Under Auto Limited.
Rudia tena hiyo.
Hiyo nairudia tena 0684 84 89 22. Hiyo ukinipigia utanipata muda wote, na pia unaweza pia kutumia namba nyingine ya Tigo 0715 63 42 03. Na kampuni yetu inaitwa Under Auto Limited. Tunazo trailer, tunazo dumping truck, tunazo hose zile, umeona, na pia tunazo concrete mixer. Kwa hiyo wakihitaji ma construction pia wapo, na watu matajiri waweza kunitafuta kwa namba hizo.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.
Za nao kama ukubwa. Hii ni advantage kwenu. Kwa kocha sijajua karata zake na anafahamu ya mashindano vizuri zaidi. Kwenye mechi za nyumbani unamwambia vipi kocha, ukiachana na spirit yenyewe ya timu ilivyo, kwa sababu hii ni Champions League, watu wanabadilika kweli kweli. Kwa sababu ukiangalia kwenye kinara hata kule Ulaya mpaka mwenyewe utashangaa, namba 1 ni mkubwa, wanaofuata wote ni watoto mpaka namba 7 kule. Unamwambia nini Fadlu kwa Bravos? Lakini pia natamani kujua kikosi ambacho unakipendekeza au kuona hiki kinaweza kikamkabili Bravo na kufungwa goli nyingi au kupata magoli mazuri zaidi mengi.
Nice question. Ni swali zuri ulioniuliza na nilitarajia uniulize swali kama hilo kutokana na uandaa na upana wa kikosi cha Simba Sports Club. Nataraji kwamba Simba kama Simba huwa Simba siku zote miaka yote ikicheza ligi inaonekana ni timu poa, lakini inapokuja swala la CAF Champions, CAF Confederation, this team is change consecutively au immediately, voluntary inabadilika. Maana yake kwamba ina uwezo wa kubadilika kwa ule mpira wanaocheza. That's why ukamkuta Ibenge anasema Simba Sports Club is a very dangerous team when it's becoming CAF Champions League tournament. Maana yake kwamba Simba Sports Club ni timu hatari inapokuja kwenye mashindano ya CAF Champions League. Maana yake anamaanisha kwamba Simba inaposhiriki kombe la CAF Champions League au CAF Confederation Cup inabadilika, sio ule mpira wanaocheza ligi kuu. Kwa hiyo for example, for instance, ukiangalia kwenye mechi ya Al Ahli Tripoli. Al Ahli Tripoli Simba watu waliichukulia poa, lakini the way game approaching ilivyokuja na alipofungwa goli moja ilituliza pressure na ikatuliza munkari, ikaweza kufanya comeback ya kurudisha goli moja na ikaweza kupata goli tatu. Maana yake ilichange kutokana kuonyesha wao na kudhihirisha ukubwa wao wa kwamba ni Simba ni timu kubwa, na Al Ahli Tripoli ni timu kigogo na ni timu imesajili a lot of monies, they invest a lot of monies katika timu yao. Kwa hiyo ni kwamba wamewekeza sana, lakini timu ambayo imewekeza, na ukiangalia uwekezaji wao ulikuwa na hisi ulikuwa ni mkubwa zaidi ya Simba, lakini wamekuja kupigwa goli tatu ambapo wao waamini mpaka wakamfukuza kocha. Kwa hiyo niseme tu kwamba Simba itakayocheza Jumatano watu wawe tu wa stay tuned, waone kwamba ile Simba ni Simba nyingine na ni raha burudani watakaoipata na mpira utachange. Nadhani wenyewe tu exposure na experience ya wachezaji wenyewe wanapoingia ile katika CAF Champions League au CAF Confederation Cup wana change. Yani wale wachezaji ile motivation yao wenyewe tu ina change ikija kwenye swala la kuingia CAF kwenye mashindano ya CAF. Na ukija kwenye wandaa wa swali lako la pili kuhusiana